Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, kwa moyo mkunjufu kabisa kabisa tuseme shukrani na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuona endelea kufuatilia video zetu za Nyundo TV. Pili tuseme shukrani kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa ambaye bado hujasubscribe upaswi kubaki nyuma. Wakati unapokuwa unatazama video yako hapo chini kidogo mkono kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya gusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele. Fanya gusa neno alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa kwanza kabisa kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes bana, kwa kuwa tumezamilia kabisa kabisa kuwa sisi Nyundo TV ndio kituo chako sahihi ambapo utakuwa unapata taarifa zote, info zote na habari zote ambazo zinakuwa zinatokea ulimwenguni kila siku. Na nikukumbushe tu ya kwamba taarifa ambazo zimeweza kufikia mezani kwetu ni taarifa za simanzi au taarifa za msiba, kama sio taarifa za majonzi. Yes, taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu ni kwamba mheshimiwa au injinia Mfugale hayupo duniani. Na ifahamike kwamba Mheshimiwa Mfugale ndiye yule kiongozi mkuu wa shughuli zote za TANROADS za nchi nzima, inamaanisha Tanzania nzima. So shughuli zote za barabara ambazo zipo chini ya TANROADS kwamba huyu ndio kiongozi wake. Yes, na kiongozi huyu ambaye amefariki ndiye yule ambaye ameweza kutengeneza daraja la pale Tazara, na anafahamu lile daraja la kupita juu na chini, na pia ndiye yule ambaye ameweza kutengeneza lile daraja la juu na chini la Ubungo. So tunaweza kuona kwamba kazi nyingi nzuri ameweza kuzifanya mheshimiwa huyu ambaye amefariki dunia, na kwa tafsiri hii inatujengea kwamba tufahamu kwamba jinsi gani Watanzania tumepata na pigo kubwa katika kuondokewa na kiongozi wake. So kitu cha msingi tu kwamba Watanzania pamoja na viongozi wote wa Tanzania tunatakiwa kwamba tumuombee kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mheshimiwa Mungu aweze kumlaza roho marehemu mara pema peponi, na kama kutakuwa na lolote ambalo linahusiana na taarifa kamili ya msiba huu au kwamba zoezi zima la mazishi litafanyika wapi, swala ya kuaga na vitu vingine kuhusiana na mazishi yake, basi lazima tutakuletea hapa hapa Nyundo TV. So nikukumbushe tu kwamba kwa habari zote na info zote ambazo tutakuwa zinaendelea kuhusiana na msiba huu, endelea kubaki hapa hapa Nyundo TV. Baki Nyundo TV kwa kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe. Hii ni Nyundo TV.